Eliza, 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 hongera. Umeteuliwa kati ya mabinti katika hiki kijiji na utapokea ujauzito kwa nguvu za kiroho. Utamzaa mwana ambaye atakikomboa hiki kijiji. Najua utapitia magumu, ila usihofu, nitakuwa pamoja nawe. Eliza, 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 kwa heri.
Kumbe ni ndoto tu.
Mimi ndimi Simba, mganga nguli, babu. Mimi ndimi mwamba, nilikuwepo, nipo na nitakuwepo. Nikinguruma watu huanguka, na mimi ndimi huiramba damu yao. Nikinguruma mito zinaanguka, miti huanguka na majani yake kutawanyika. Nitahakikisha watoto wanazidi kuteseka na watu wazima wanazidi kulia. Nitahakikisha damu yao inaendelea kumwagika, nyinyi mababu mukiramba. Enyungu enyungu mbolele, enyungu mbolele, enyungu enyungu mbolele, enyungu mbolele, mahuwa singu mbolele, mbolele, ekali mungu mbolele, enyungu mbolele. Ndio.
Ha.
Ndio mzee.
Samahani sana babu kwa kukatizia kazi yako nzuri uliyokuwa ukifanya.
Ndio. Keti.
Babu.
Ndio. Keti hapa.
Haya basi.
Shuka nini?
Hamna tatizo babu.
Ndio mzee.
Hamna tatizo babu.
Ndio. Zungumza mzee.
Sasa babu, mimi nimekuja. Na kwanza kabisa ningependa kukupasha habari kwamba yani kule kijijini sasa mwiba mmoja tayari umeng'oka, haumo tena kijijini.
Na kwanza kabisa ningependa mwiba mmoja tayari umeng'oka, haumo tena kijijini.
Unayasema mzee. Mzee Chumvi ni kweli.
Eh?
Tayari mababu walinionyesha katika runinga yangu spesheli. Usitie shaka.
Sasa babu, ndio maana mimi nilikuwa nimekuja kukuletea hiyo habari.
Ndio. Sasa mzee, kuna kazi. Kuna kazi tena inahitaji bidii.
Kazi ipi tena babu? Mimi nipo tayari kuitekeleza kabisa hiyo kazi.
Kuna watu wanastahili kuanguka. Hawa ni watu ambao tukiwaruhusu au tukilegea watakitwaa kijiji hiki kizima.
Babu, Wajua mawazo yako ndio matendo yangu mimi. Na basi jinsi nimekuja hivi, mimi nipo radhi kwa chochote ambacho utaniambia, mimi nitatekeleza tu. Hamna tatizo babu.
Ndio mzee. Kuna mzee mmoja anajifanya tajiri. Nenda ukamtembelee. Kuna mzee mmoja mwanawe anajifanya gwiji wa elimu. Nenda mkamtembelee. Nenda.
Ndio babu.
Ndio mwekea.
Ndio babu wewe.
Nenda.
Babu, hamna tatizo. Hamna tatizo babu.
Enyungu enyungu mbolele, enyungu mbolele, enyungu enyungu mbolele, enyungu mbolele, mahuwa sina mbolele, enyungu mbolele, ekali mungu mbolele, enyungu mbolele.
Keli nayo.
Ai, vipi kaka?
Ujambo?
Sijambo kaka.
Bwana, kwa safari lakini baiskeli kidogo.
Wa kaka, Kumbe huwa pia huwa unakuwa fundi.
Hii vitu ndugu yangu tumeifanya. Hii kazi rahisi.
Nilidhani kichwa chako kikubwa hiki kimejaa tu ujinga, kumbe pia na akili ya kuunda baiskeli.
Kejeli ni?
Hapana kaka, achana hizo.
Habari za kule utokako ndugu?
Kaka, habari hizi kijiji unazijua tu.
Ndio.
Yaani kila siku maneno ya hiki kijiji inanipa kiwewe. Kila siku ni vituko tu kaka.
Vituko kama gani?
Haswa kaka, kule nitokako jirani yetu mzee Rojo tunavyozungumza hivi saizi ni maiti.
Mama! Rojo maiti?
Ndio kaka.
Mzee Rojo maiti?
Ndio kaka.
Maneno ya hiki kijiji ndugu yangu nimeshindwa kuyaelewa. Mara mifugo wanakufa, mara ng'ombe wanakufa, nimeshindwa kuyaelewa ndugu yangu. Wajua leo tulipoamka asubuhi tulipigwa na butwaa.
Butwaa?
Ndio. Tulipoamka tulipata ng'ombe wote zizini wamefariki.
Wamefariki?
Wote kafariki.
Hivi kaka, unavyoyaona maneno yanayoendelea katika hiki kijiji ni halali?
Ndugu yangu, wajua maneno ambayo yanaendelea katika hiki kijiji ni kitendawili kisichokuwa na kiteguzi.
Bora tumekuta vijana wenzetu. Nadhani watatupa taarifa zaidi kuhusu hiki kijiji.
Yaani kaka, kijiji hiki kimebadilika hadi wanawake hiki kijiji hawana haja hata na kujuliana hali, wanafika tu tayari na kuanza mazungumzo.
Wajua inasikitisha sana mwenzangu.
Maskini si hivyo da. Wajua mambo ya hiki kijiji ni yale yale. Habari zake ni zile zile. Kila siku vituko haviishi.
Kweli dadangu, usemayo ni kweli. Yaani kijiji hiki kinanishangaza. Hadi kila siku kukicha maamkizi husaulika.
Sasa itakuwaje mwenzangu?
Yaani si mimi pekee ninayeshuku maneno yanayoendelea katika hiki kijiji.
Kwa mtazamo wangu, naona hayo mnayoyasema ndio yanaendelea kwa sasa. Na mambo hayo mtakuja kuyajua baadaye.
Kumbe sio mimi pekee ninayeshuku maneno yanayoendelea katika hiki kijiji.
Hiki kijiji kinanishangaza. Ila tunakumbuka wale mabinti wawili waliopotelea msituni pamoja na askari mmoja wa kijiji hiki na mzee mmoja aliyeitwa Tano Tano.
Aha, hadithi hiyo nilishaisikia zamani za kale.
Kumbe si mimi peke yangu.
Ndio.
Mabinti wale waliopotelea msituni pamoja na askari, wanakijiji walingoja warejee, lakini wapi?
Mama! Mama! Nini tena? Tumfuate. Nimesahau baiskeli yangu.
Nione kakangu hapa.
Kaka, karibu, karibu kwangu.
Kaka.
Karibu.
Koko, wajua mzee? Wajua. Kaka mimi ni mzee.
Karibu sana kaka.
Kaka unanikumbatia sana.
Karibu, karibu kiti.
Sasa mimi kaka. Nakwambia. Kaka. Hujambo
Karibu sana. Mimi sijambo kaka.
Naam.
Ila tu ulikuwa umepotea kwa muda sana. Hadi leo nilikuwa nimepanga nikakutafuta kwako nyumbani.
Kaka, hamna tatizo. Mimi shughuli ndio zilikuwa nyingi sana.
Ndio kaka.
Kwanza kabisa kabla hatujaendelea, pokea pole zangu. Wajua mifugo yako walikufa. Mimi sikuja hapa wajua. Lakini leo nasema pole sana kwanza kaka.
Oh kaka. Nishapoa mimi.
Bila shaka.
Ila tu kwa ule muda nilikuwa nafikiria, unajua wewe ni kakangu wa kipekee sana. Ushajua? Wewe ni kaka wangu wa kipekee, sina kaka mwingine.
Kweli kweli kweli.
Ila kwa wakati huo mgumu Nilikuwa najiuliza mbona kakangu haonekani.
Bila shaka.
Lakini bila shaka nilijua shughuli nazo zilikuwa zimekukalia.
Hamna tatizo. Hamna tatizo.
Ndio kaka.
Sasa kaka, mtoto wetu Roba.
Ndio kaka.
Wajua ni siku mingi sijamuona. Sijui anaendelea vipi, sijui masomo yamempiga teke. Aha.
Kaka, utege sikio na usikilize vizuri.
Aha.
Kwa maana hizi ni habari njema mimi naenda kukupasha wewe.
Aha.
Wajua kaka, tunapozungumza sasa hivi, mwanetu Roba ameshaipokea ile barua yake yeye kujiunga na chuo kikuu.
Aha.
Na kaka, si chuo hivi hivi, ni chuo chenye tajriba ya hali ya juu kabisa. Ni chuo ambacho kimeweza kuwatoa mahafala ambao wamefuzu na kazi wanachapa vizuri. Na tunaamini mwanetu Roba atakapojiunga na kile chuo, basi tunajua ya kwamba mambo yatakuwa shwari. Wajua kaka, namna na jinsi sisi tumedharauliwa kwenye hiki kijiji. Wanakijiji hao wametuona, wanakijiji wa Bosinjo bila shaka wanatuona kwamba sisi hatufai, hatuna la kwetu. Lakini kupitia kwa mwanetu Roba, basi kaka ameujenga msingi thabiti ambao bila shaka sisi tutasimama na watu wa kijiji hiki cha Bosinjo watatutambua sisi pia ni watu ambao tunakubalika. Na hivi kaka, mbona umekosa furaha? Kaka, mbona huna furaha? Lakini tulia, ujue ya kwamba hii mimba ya chuki ambayo huenda umeibeba hii mimba ya chuki, usishangae ukikizaa kirusi hata kuliko hiki kirusi cha Lakini simaanishi wewe.
Kaka.
Simaanishi wewe. Namaanisha hawa wana kijiji wa Bosinjo. Wewe ni kaka wangu. Tunafaana kaka, usijali. Tunafaana kaka.
Kaka wajua? Umeionyesha tumbo langu nikadhani wewe wasema kwamba mimi na ujauzito.
Simaanishi wewe.
Wewe unamaanisha wale wengine.
Wale wengine.
Wale watu wa chuki sio?
Wale wa chuki wana kijiji hawa.
Sasa kaka mimi naondoka.
Kaka sukatulia kidogo, shemeji anapika chai ukanywe kidogo.
Kaka mimi naondoka. Nawahi sokoni mapema. Naenda kutafuta kule mitungi. Lakini bila shaka mimi nitarudi tu. Kama ni chai tutakunywa tu siku nyingine baba.
Hey, kaka mbona? Na unajua sokoni kuna mitungi mingi, ungetulia kidogo shemeji akapike chai unywe wewe.
Hamna tatizo.
Kaka. Lakini kaka, kwa heri, Mungu akufungulie njia.
Aha.
Ile siku utakapokuwa ukirudi hapa uje na ile zawadi ya kumzawadia mwanetu Roba.
Bila shaka mimi nitarudi hapa na mimi huyu huyu nitakuja nizungumze na Robert aniambia zawadi gani itakayomfaa kabisa.
Asante kaka. Kwa heri kaka.
Bila shaka.
Kwa heri. Kwa heri kaka.
Bila shaka kaka.
Asemu bolera kano kesindu ha aloma kakewe. Yani wandaza inaba kanje nyana kweli. Lakini kendole zawadi ni ahiche naye. Kendole. Haya chetu. Ewe hake chai iwe waholori.
2, 3, action. Hello. Yes, of course. Tupo. Sina tatizo. La hasha, leo sijaingia juu. Nimekimbia kidogo angalau kuangalia mimea zangu huku. Naam. Sasa sioni kama kuna tatizo sana. Nilikuwa nakusihi kwamba unipatie takriban kama dakika 30. Yes, I will be talking to you in the next 30 minutes kindly. Kidogo buda. Ungekuwa karibu ungekuja nikupee kidogo. Imefanya vizuri. Naona kwamba huko angalau shamba la huku lina mbolea. Acha huko kwetu bwana, kwingineko kumekuwa na matatizo. Huyu hapo bana. Lakini yamekauka, hamna venye naweza kuletea. Okay, sawa. I'll be getting to you. Fine, fine. Hii ndio matatizo sasa ya kukaa mbali na mimea. Siku zote unashindwa, watu unawapatia kazi lakini kazi yao kidogo hairidhishi hata kidogo. Imebidi sasa mimi mwenyewe nije. Alafu niendelee kufanya shughuli zangu. Unajua watu wengine wanawapatia kazi lakini kazi yao siku zote ni kulalama tu kwamba mshahara kidogo, mara sijui nini, lakini unapotazama hata ni kama hawakupalilia vizuri. Alafu baadaye utasikia wakianza kusema Hawajalipwa, mara hawajafanya nini, mara sijui nini. Hapo huyu jamaa nikampatia pesa kitambo bwana, lakini sione kwamba hata amekuja kufika jinsi nilivyokusudia. Lakini yote bwana, utafanyaje? Wengi wanasema kwamba unapoanza masuala na ukulima pia inabidi ukuwe tayari kwa nafasi moja ama nyingine, pia vile vile kung'ang'ana. Unaweza pata ama usipate, lakini haya yote ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi wote hatujali, inabidi sisi wenyewe. Shikamoo bwana.
Mkulima hodari wa kijiji bwana. Bwana Mali, hujambo?
Sijambo kakangu. Mshindaje?
Salama sana, salama sana. Marhaba.
Umri wako huu siku zote napenda sana kupatia heshima kwa sababu wewe ndio umefanya jinsi ninavyoona mali yangu si mbaya mimi.
Hamna tatizo. Hamna tatizo hata kidogo.
Imebidi leo mimi mwenyewe nije.
Unajua siku zote wakati mwingine inabidi pia unafanya mazoezi kidogo. Unaona vile jasho
linatiririka bwana.
Kweli kweli. Sasa nakuona unatazama tazama mimea yako hapa.
Inabidi kabisa. Lakini naona kumbe udongo wa sehemu hizi unakubali mimea si mbaya sana.
Kweli jinsi ninavyoona wewe. Yaani umekuja huku mgeni tu. Lakini shamba la huku limekubali bana. Yaani nakuona wewe.
Naam.
Unaelekea kumshinda yani mganga sugu wa kijiji hiki kwa mali.
Unakusudia nini unapoleta masuala ya mganga?
Yaani mimi kile ninachosema hiki yani namaanisha kwamba wewe jinsi ulivyo yani mali yako hii jinsi ulivyo. Angalia mimea kule shambani yani jinsi imenawiri vizuri. Yaani nakuona wewe unaenda kuwa tajiri tajika zaidi katika kijiji hiki.
Na nikuulize, kwani katika kijiji hiki wao ukiwa na mali unamshinda mganga? Masuala ya mganga yameingilia wapi tena?
Wewe usijali. Lakini haya tuachane na hayo. Hivi wewe una mashamba kiasi gani?
Sikiza nikuulize mzee mkubwa.
Aha.
Katika maisha hii ama katika ulimwengu huu unaishi mara moja tu.
Naam. Bila shaka.
Siku zingine inasalia ni historia. Ina maana kwamba kama mali imekukubali unaitumia jinsi ipasavyo. Mimi unapoona haya ni mazoezi tu.
Kweli kweli kweli.
Hili si shamba ndugu yangu. Tembea kule nje. Hii ni ekari 2 tu. Lakini kule kwingine katika sehemu zingine, katika kaskazini wa bondeni katika jiji hili niko na mashamba mengine takriban eka 9. Kule kwingine kwa magharibi niko na mashamba mengine ekari 15. Nimepanda mipunga na ndizi. Sehemu zingine kule chini niko na shamba takriban eka 17.
Hey!
Pole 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 pole.
Nimeteleza kidogo. Nimeteleza tu kidogo bana.
Pole pole mzee. Pole pole. Pole pole.
Hamna tatizo.
Naam. Pole pole pole.
Sasa Bwana Mali, mimi sina mambo mengi tena ya kuzungumza hapa.
Naam.
Mimi naondoka.
Asante, nashukuru kunijulia hali. Lakini mbona haraka hivyo?
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Mimi naondoka.
Si tungeendelea angalau nikueleze.
Hamna tatizo. Mimi naondoka. Wewe umeona nimeshikwa na mikosi hapa kwa shamba lako. Alafu wewe uko tu hapo tu. Huwezi ukaniamsha.
Unamaanisha nini? Hili shamba si la kwangu, hili shamba na huku kwenu. Mimi nikanunua huku.
Na ndio utajua kijiji hiki kina wenyewe.
Unamaanisha nini mzee mkubwa?
Hiki kina wenyewe.
Sasa kama mzee kama huyu anaweza niongelesha mambo kama haya, na sisi wote weledi wanasema kwamba wazee sambuli kama hawa si wazee wazuri. Mimi kununua hili shamba sidhani kama nilikuwa na nuksi yote, lakini sasa kunielezea mambo kama haya mpaka huenda kuna kitu. Lakini sasa panaweza kuwa na kitu endapo mimi, hii yote ni mali ya Mungu, hata mimi peke yangu siwezi kabisa, mpaka lazima kuna kitu. Lakini yote ya Mungu, utafanyaje? Haya maajabu kweli. Watoto, watoto.
Acha.
Msaada jamani. Msaada.
Twende, twende bro. Endelea kukulia.
Msaada jamani. Kwani katika kijiji hiki hakuna msaada? Oh! Msaada. Wenye utu.
Mkulima.
Naam.
Nini tena mwenzangu? Wacha kutetemeka. Mpeleke nyumbani. Mbebe.
Kaka.
Naam kaka, umefika eh?
Wewe wapenda sana kutulia hapa.
Wajua kaka, wakati mwingi mimi nikiketi mahali hapa basi nina mandhari mazuri ya kutazama ua langu hili.
Aha. Na ni kweli eh?
Njoo kaka, karibu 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 kiti. Karibu kiti kaka.
Kaka, hata mimi leo hamna haja ya kuketi hapa. Manake nimekuja tu kwa haraka kumuona mwanetu Roba. Najua muda umeyoyoma eh?
Ndio.
Sasa hivi najua anakaribia kuelekea.
Muda umeyoyoma. Unajua ana wiki kama mbili hivi.
Basi sasa mimi nimekuja nataka kukutana naye ana kwa ana, nimpe zawadi ya kwake.
Una maana umekuja na ile zawadi?
Bila shaka mimi nataka nieleze. Wajua kaka, undugu sio kufanana tu, ni kufaana.
Kaka. Kabisa. Ni kufanana. Kabisa mimi na wewe tunafanana, lakini kwa njia nyingine pia tunafanana.
Bila shaka wewe Roba yuko wapi?
Tunafanana sio?
Hamna cha kupoteza muda hapa.
Kaka wajua, vijana wadogo hawa kaka. Wao hulala tu hadi ule wakati wao wenyewe watajihisi kuamka.
Kwa sababu hawana shughuli kama sisi eh.
Hawana majukumu hasa.
Kamtafute.
Wacha nikamtafuta hapa.
Watoto.
Watoto wa siku hizi kaka.
Lakini kweli yule kama atakuwa bado yuko hai, nitaamini mganga nguli hawezi chochote.
Roba. Roba mwanangu fungua.
Lakini
Roba.
kaka eh.
Roba fungua mlango.
Kaka, kwani hajafungua mlango?
Kaka, fungua mlango.
Kaka, kuna nani hapa?
Kaka unajua? Sio kuna nini huyu kijana hajaamka. Tangu asubuhi hata hatujaonana yeye. Roba! Roba!
Majirani wako wapi jamaa?
Roba!
Ausaidie tu basi. Fungua mlango basi.
Roba! Kwani mwanangu kuna nini?
Sasa kamuite.
Roba! Roba mwanangu kafungue mlango wewe. Balaa iko wapi? Majirani, njoo mnisaidie hapa. Majirani! Kwani mwanangu kafanyaje leo?
Kuna nini? Kuna nini?
Hapa mwanangu Roba haitiki, hasemezeki, nimebisha, afunguki, afungue mlango tena. Sijui, mkavunja mlango. Roba mwanangu wewe, balaa ni nini? Amuka. Amuka Roba.
Nini?
Roba amuka.
Kaka.
Wewe mwanangu kakufa.
Na vipi leo? Tukienda kweli maji huku tutapata?
Usiwe na shaka dada, maji tutapata.
Sema tu tutapata alafu tukose.
Sisi ni warembo, hata tusema tu pisheni wao wapite.
Yenyewe umenena umeongea kijiji hiki venye inaendelea. Umesikia yako nini?
Sijasikia kitu mimi dada. Kuna story kwani?
Kwani nyinyi mnaishi wapi bana? Mtaki kusikia
Tunaishi tu humu.
Mimi peke yangu ndio nasikia maji.
Unajua dada, nilikuwa nimeenda kumtembelea nyanya na nikarudi jana.
Wewe na nyanya yako. Kwani nyanya yako atakufa? Hivi leo nasikia eti Roba katuacha bana.
Roba katuacha.
Roba katuacha. Hey, singesema ama nini jamani?
Lakini sasa hata nikitulia nampate wapi na shaga.
Tutakutana naye kule juu mbinguni, usiwe na Shaka dadangu.
Na nikienda motoni?
Tuombe Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Kijana Roba mtanashati wao. Mwingi wa vitendo, nawaambia kijana yule ndamkosa zaidi.
Na mbona Roberto akafariki pamoja na mzee shupavu wa kijiji hiki?
Lakini nasikia wazee fulani wanahusika.
Nyamaza Asha, funga mdomo wako.
Asha, chunga usije ukasikika.
Unajua mambo ya hiki kijiji.
Mambo ya kijiji ni hivi hivi.
Habari zenyu washoga wangu. Kwani kuna tatizo? Sawa basi.
Hey!
Ui!
Oi! Habari zenu washoga wangu.
Habari gani mashoga wangu? Kwani kuna tatizo?
Kwani anatutafuta meno?
Tutamuonyesha kuwa sisi mwache.
Tutamuonyesha. Ama sijui atajua.
Salamu binti mteule Eliza, Eliza, Eliza. Hongera. Umeteuliwa kati ya mabinti katika hiki kijiji. Na utapokea ujauzito kwa nguvu za kiroho. Utamzaa mwana ambaye atakikomboa hiki kijiji. Najua utapitia magumu, ila usihofu, nitakuwa pamoja nawe. Eliza, Eliza, Eliza. Kwa heri.
Sina amani mama Eliza kwa sababu mtoto wangu Eliza akamzaa mimi. Lakini wakati huu siku hizi hana furaha. Kwake sijui mbona ashakuelezea niambie.
Mbona? Hajawahi nieleza.
Mtoto huyu ana tatizo.
Lakini usiwe na shaka, tutajua tu.
Tutajua.
Mtoto wangu mama Eliza.
Jamani, shida ni nini?
Mama Eliza, mambo wewe mwenyewe nakwambia baba. Nakwambia kila wakati. Maneno sasa, maneno haya.
Nisaidie!
Maneno.
Majirani kila wakati mtaa majirani makelele.
Wewe jirani haya bwana. Nini mbaya bwana maneno haya?
Nyamaza tumwangalie, nyamaza tumwangalie.
Mtoto wangu bwana. Sijui nifanye nini.
Mama nyamaza, mama nyamaza kwanza. Nyamaza, nyamaza mama.
Mtoto wangu bana.
Nyamaza mama, nyamaza, nyamaza.
Mimi kaambiwa.
Tulia. Tulia kwanza.
Mimi nimefanya nini aje?
Tulia, tulia. Nini kaendelea? Tulia, tulia mama. Mzima huyu.
Bana mtoto tangu nizae huyu mtoto mikosi mitupu bana.
Amka. Nini mbaya wewe?
Mimi nifanyeje?
Nini mbaya wewe? Eliza.
Nimekufa ama niko hai?
Uko hai Eliza? Shida yako nini?
Mtoto wangu Eliza.
Mwanangu, shida
Mama, kizazi baada ya kizazi.
Mtoto wangu katauliwa
Hai maneno yao hiyo jirani.
Mama, nakwambia
na Mwenyezi Mungu.
Maneno yao bwana.
nimeshangazwa na mambo ya huyu malaika.
Si twende. Kesho tutaonana polisi bwana. Maneno yenu hii.
Maneno yenu tumeyajua.
Mnaporojo hii jamii inaporojo.
Unashuka nini?
Hapana babu.
Unashuka nini?
Hamna tatizo.
Sasa hujambo lakini.
Sijapo babu. Shikamoo.
Marahaba. Sasa wewe ndiwe binti ambaye ripoti zinazunguka kijiji kizima kwamba umepata ujauzito wa kiroho.
Ndiyo babu.
Eti kwamba wewe ndio utakuja kumzaa mtoto ambaye atakikomboa kijiji hiki.
Ndiyo babu.
Pumbavu. Sasa mimi nataka nikwambie hivi, kama ulionekaniwa na malaika, yule malaika ni pungwani. Huyo malaika ni pungwani.
Hapana babu, sio hivyo.
Akili yake sio timamu.
Hapana babu.
Ndio nakwambia yule malaika aliyekuonekania wewe, kinyangarika kama wewe, ni pungwani. Yaani kule alifanya makosa, baada ya kwenda pungwani akaja kuonekania wewe, kukudanganya wewe.
Sio hivyo babu.
Sasa leo, sikiliza, leo mimi nimekuja hapa kati yako na mimi sasa. Hamna mtu yote hapa. Sasa nakumaliza sasa hivi. Ndio ujue kijiji hiki na wenyewe.
Hapana babu. Babu, hapana. Babu. Babu.
Ndio ujue kijiji hiki kina wenyewe.
Hapana babu. Hapana babu. Babu.
Sasa sikiliza.
Babu. Babu. Babu.
Sasa mimi nakumaliza sasa hivi.
Babu.
Ndio ujue kijiji hiki kina wenyewe.
Hapana babu. Hapana babu.
Ah. Sasa.
Babu. Babu.
Hai kama fimbo yangu tena bwana.
Babu.
Una bahati sana wewe.
Babu.
Una bahati tena kubwa sana.
Enyi mizimu wa kijiji hiki, asante kwa kunipa ulinzi. Sikujua mzee yule ana nia mbaya.
Najua umeniletea habari njema.
Babu. Babu.
Ndio.
Hivi unavyoniona mimi nimekuja sasa. Mimi nimekuletea habari. Kwanza kabisa habari nzuri kwamba kazi ulionipatia mimi tayari nimeitekeleza. Bila shaka tunapozungumza hivi kazi kwisha.
Ndio.
Tena ilikamilika vizuri pasipo na tashwishi yoyote babu.
Ndio mzee. Ndio mzee. Ndio manake nawaaminia mzee wangu wewe sana. Bila wewe kazi haiwezi fanyika. Ndio mzee, huna tatizo. Unajua hiki kijiji nimekishika viganjani mwangu. Nikinguruma tu, kijiji kizima kinapinduka.
Lakini babu, kuna taarifa tena ile ambayo mimi imenishtua sana.
Ndio.
Kule kijijini sasa hivi tunavyozungumza kuna binti ambaye sasa yani amenipatia wasiwasi mkubwa sana. Yule binti yani tunavyozungumza hivi tayari ameonekaniwa na malaika
Malaika
tayari, yani ripoti kule kijijini zinasambaa kweli kweli kwamba sasa amepata ujauzito na atamzaa mkombozi wa kijiji hicho ambaye atatuangamiza sisi kabisa, atatukanyagia chini kabisa. Yani mimi imenishtua sana babu.
Ondoa shaka mzee, tayari mababu walinipa ripoti yake. Nilijua utakuja, lakini huyo binti si kitu kwangu, haniwezi mimi. Babu Mwamba, huyo ni kitu kidogo tu, nitamuonyesha sasa hivi. Ondoa shaka hapo.
Sasa babu, sasa mimi nitafanya nini? Yaani wewe nisaidie jinsi tutaweza kuepuka huo mtego yani. Babu, sasa tutafanya nini? Tutafanya nini kweli babu? Yaani wewe niambie tu jinsi tunaweza kutoka katika huo mtego.
Babu, kuna kazi sasa mzee, tunatafanya twende tukaitanishe kikao na wanakijiji ili yule binti atupwe msituni aliwe na mizimu. Kisa na maana huwa ujauzito atakapojifungua atakimeza kijiji kizima, manake atajifungua majini 7 hatari muno mzee.
7.
Ndio.
Alafu
kijiji kizima kinaangamia. Sasa suluhisho ni moja tu. Ni kumtupa msituni aliwe na mizimu, na hiyo itakuwa ni kafara kwa mizimu.
Babu we.
Ndio.
Yaani mimi napenda sana mawazo yako.
Ndio.
Ndio maana mimi nilisema tu nikija hapa bila shaka suluhisho tutapata.
Ndio babu.
Babu, yani sijui nicheke, sijui nicheze kidogo. Yaani mimi nina furaha sana.
Mzee. Ndio. Ndio.
Babu.
Ndio.
Babu. Babu. Babu.
Ndio.
Babu.
Mzee.
Babu. Ai, ai.
Mzee nini?
Babu.
Tulia.
Babu, yani mimi nina furaha sasa.
Ndio. Ndio.
Yaani tuondoke tusipoteze muda kabisa.
Ndio, tusipoteze muda. Twende.
Tuondoke babu.
Ndio.
Babu. Naweza sio? Yaani kweli mimi napenda sana mawaidha yako. Msemaji,
Mzee Chumvi.
ni vizuri umetoka ndani ya nyumba yako umekuja hapa.
Ya.
Mimi nilikuwa nimekuja ili kwamba niweze kuzungumza na wewe.
Niambie basi.
Sasa msemaji, kuna tatizo. Na hili tatizo nimehitaji, yani nimekuhitaji wewe ili wajuze wanakijiji wote.
Tatizo gani hiyo? Kulikoni?
Sasa msemaji, ni hivi. Mganga shupavu wa kijiji hiki Ameitisha mkutano. Mimi nimekuletea ripoti kwamba waeleze wanakijiji wote ili kwamba waweze kukusanyika, mganga aweze kuzungumza nao. Ni habari ya dharura sasa hivi.
Sawa.
Mimi sina maneno mengi na wewe.
Nimesikia mzee Chumvi. Nimesikia.
Sawa sawa mzee?
Sawa mzee. Nimesikia.
Sawa basi. Mimi nimekupa ripoti ya kwako, fanya hivyo eh?
Sawa, nimesikia.
Sasa hivi manake nakwenda kumchukua yule gwiji alafu narudi.
Nimesikia mzee. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio mtajua kijiji hiki kuna wanaume. Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Sasa basi mimi nashukuru sana mzee Maji kwa sababu ni kweli nilipokueleza umewaita. Sasa huu mkutano sio wako wewe mzee Maji na sio wangu mimi. Manake mimi hata nikisema nizungumze nimefanya makosa sana. Leo ni siku ya baba yetu wa kijiji hiki. Leo ni siku ya mkubwa wa kuzungumza.
Baba.
Sasa baba, mganga mwenyewe mzee Nguli kabisa yuko hapa.
Kwa hivyo huyu ndio baba.
Wacha azungumze na nyinyi, awaeleze ile hatari ambayo imemtoa yeye kule kwenye msitu, amekuja hapa. Baba,
Hatari?
Hatari zipi tena?
karibu zungumza nao.
Tulieni.
Gani hizo?
Tulieni.
Wana kijiji bana.
Kuna hatari tena?
Gani hizo?
Tulieni bana. Oe.
Ndiyo, asante sana mzee Chumvi. Sio kawaida yangu kuonekana mahali hapa. Nikionekana jueni kuna hatari. Najua
Hatari?
ndiyo. Najua mnafahamu ya kwa mageni yanayotukumba katika kijiji hiki. Kuna binti mmoja amenajisiwa na jini.
Jini.
Jini?
Mako.
Ndiyo, akaja akadanganya kwamba ni malaika, lakini huo ni urongo mtupu. Ndiyo sababu nimekuja huku ana kwa ana kuonana na wale mabinti na wazazi wa yule binti, ambapo nataka tuamuru wamtupe msituni na aliwe na mizimu. Ndiyo, ndiyo,
Jamani, atupwe?
Sadaka.
Mwenyewe yuko wapi?
Binti mwenyewe yako wapi?
Itawezekanaje?
Kujua yule binti bana.
ndiyo.
Itawezekanaje?
Tulia.
Ngoja.
Haiwezekani.
Kisa na maana, atakapojifungua huo ujauzito atazaa majini 7.
Basi atupwe.
Ndiyo.
Na binti mwenyewe yuko wapi?
Basi atupwe.
Tulia.
Binti mwenyewe najua mnamfahamu.
Ishakuwa balaa.
Mwanako.
Natumai
Mama.
Mtoto wa jamani, nitaanzia wapi tena?
Mama. Ndio huyu sasa.
Mwanangu.
Wewe mimi kakwambia bana, mimi kakwambia ishakuwa balaa sasa bana.
Mungu wangu jamani, mtoto wangu atupwe mimi.
Mimi na wewe.
Nitaanzia wapi mimi?
Hamna, haizi tupwa, haizi tupwa.
Anatupwa huyu.
majini
Mimi kama
Nikapigwa na dua, nitaanzia wapi mimi jamani kumpata mtoto kaa huyu tena?
Mimi kama baba ya mtoto nasema ya kwamba haizi tupwa. Haizi tupwa.
Sasa
Haizi tupwa.
Sikilizeni.
Mimi haizi.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Sasa sisi tunaondoka na babu. Manake mmekataa asitupwe. Na shida yoyote itakayotokea msitulaumu sisi, manake nyinyi wote mtakufa. Mimi tu na babu tutasalia.
Jamani, mtoto wangu.
Babu twende.
Ngoja.
Usiende babu.
Usiende, ngoja.
Usiende.
Baba tafadhali.
Tusuluhishe jambo hili kwanza, usiende.
ndio, bila kupoteza muda, wape vijana wamtupe huyo binti msituni.
Usiende babu.
Wacha baba.
Atupwe.
Nafikiri mmekubali.
Kwa usalama wa hiki kijiji atupwe.
Ngoja. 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 Ni mwanangu. Na siku zote nasikia uchungu na machungu sana kumpoteza binti mzuri kama huyu.
Mwanangu nitaanzia wapi tena?
Na huyu binti wakati ambapo nilikuwa basi namtafuta kulikuwa na mikosi.
Akitupa.
Na mimi kama babake nasema kwamba acha tupwe. Hapana, sitaki. Ishakuwa balaa. Tupwe tu bwana. Matatizo bana. Ishakuwa balaa hii.
Hata ulie tunaenda kukutupa wewe. Hata ulie.
Wa hatari, lakini usihofu, nitakuwa pamoja nawe. Tayari u mjamzito, nitakuletea msaidizi. Usihofu. Kwa heri Eliza, kwa heri. Kwa heri.
Nataka nini?
Salamu binti mteule. Najua wewe ndiye binti mteule kati ya watoto wote wa kijiji hicho cha Tulieni. Umeteuliwa kuwa mteule na utampata mwana kwa njia ya ujauzito, kwa njia ya ajabu. Na yule mwana ndiye atakayekikomboa kijiji kizima katika kuleta amani na utulivu. Ulikoletwa nilifahamishwa na malaika, nami sikusita, nikachukua hatua kuja kukuona. Usilie, usiogope, mimi nitakusaidia.
Piku, naomba kujua wewe ni nani, unatoka wapi na unafanya nini hapa?
Mimi ni mtu kama wewe tu. Wazazi wangu waliweza kuuawa wote na mali yao kuchukuliwa. Nyakati hizo mimi nilikuwa mchanga sana. Majirani waovu walipowaua, hivyo basi walishindwa ni vipi wangenifanyia. Ndipo wakaamua wanitupe katika msitu wa hatari ili nikaliwe na mizimu. Kuna malaika mmoja wa heri njema alinichukua akanilea hadi nikawa jinsi nilivyo. Nimeishi hapa kwa miaka mingi sana unavyoniona. Nilipoletwa, yule malaika akanijia akaniamuru nije huku nikupe ulinzi. Maadamu mimi naelewa msitu huu vyema. Usihofu.
Piku, wewe ni mzuri. Nashukuru kwa ulinzi wako. Wewe ni mzuri.
Yule aliye karibu nawe ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Usimuogope, ameteuliwa kwa ajili yako, atakupa ulinzi.
Na mpaka ninashindwa kwamba hata nifanye nini.
Yote ya nini? Usitie shaka.
Si kwa ubaya.
Ukiwa nani? Yaani leo
wewe ni mnafanya nini hapo?
Oh. Kuma ni wewe.
Ni mimi bwana.
Lakini ngoja, ngoja. Wacha niwaulizeni swali moja. Wacha niwaulize. Kabisa kabisa. Tunaweza kufaulu mawindo katika msitu huu ulio hatari hivi? Kaka. Lakini mimi ni simba. Mimi ni yule mwenyewe. Mimi ni ndume. Mimi niliua simba katika kijiji hiki.
Wapi?
Kijiji chetu hiki hiki hiki.
Kaka.
Ni ukweli.
Kaka.
Yes.
Fanya hivi. Wewe unaenda side ile, mimi niende side ile. Haya, kama ni mwana sungura.
Eh? Msitu mwenyewe ni hatari.
Nasikia msitu wenyewe ina kila aina ya wanyama.
Lakini Mimi ni ndume.
sio sungura.
Vitu kama hizi.
Leo kaka, naona leo kama siku itakuwa nzuri sana.
Ninaona.
Niache, niache, niache. Twende, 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 tuingie ndani, twende. Twende, twende.
Kaka, kaka Siamini.
leo tutafaulu vizuri sana.
Siamini kaka.
Mbona?
Huyu ni Eliza. Kaka njoo, njoo kaka ukaone.
Songe.
Hebu tujonge karibu.
Songe, songe.
Kaka.
Vijana, tulieni kwanza, tulieni hapo. Tulieni, simameni hapo. Vijana simameni hapo.
Babu.
Tulieni bwana.
Tumeona.
Umetoka wapi nyinyi vijana?
Tumetoka kwenye msitu kuenda babu.
Umetoka kwenye msitu?
Ndio. Tumeona.
Huu msitu hatari huu. Umetoka kuwinda?
Tumeona.
Kisha
Tumeona. Tumeona babu.
Eliza.
Tumeona.
Umeona Eliza?
Unamjua.
Umejuaje babu?
Eliza bado yuko hai eh?
Ulijuaje
Hajafa.
Babu.
Miezi hiyo yote 9 eh?
Ndio tena na
Sasa mimi kwisha. Mimi sasa kwisha eh? Sasa Eliza bado yuko hai eh?
Ndio hivyo babu.
Mimi sina tena maneno ya kupiga kuongea na nyinyi bana. Kila mtu aende njia yake.
Babu.
Mimi sina haja tena na nyinyi. Nakwenda moja kwa moja hadi kwa mganga kumueleza hii tatizo. Yaani huyu binti bado hajafa huyu. Miaka 9 bado ana ujauzito. Huyu ni ujauzito upi huyu? Na babu alisema tu vizuri, akitoka kwenye msitu atauawa huyu.
Babu, yani sasa hivi nilikuwa nakuja kwako kutafuta.
Nini tena imetokea?
Sasa hivi tunapozungumza yule binti kumbe hajafa.
Oh, hajafa.
Yule binti Eliza hajafa. Jinsi ulivyoamrisha kwamba tupo kwenye msitu, bado yuko hai. Mimi hivi nilikuwa kwenye matembezi, nimekutana na wale vijana wawindaji wakitoka kwenye ule msitu. Mimi kauliza nini kimejiri, wakaniambia kwamba yule binti hajafa. Hajafa babu, yani mimi jinsi ninavyokueleza hivi hajafa.
Hajafa.
Sasa sijui tutafanya nini. Ah, babu. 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 Ah. Babu. Babu. Eh?
Surprise mpenzi wangu. Twende. Haya. Haya. Haya, simama hapo.
Mpenzi wangu, kwani unanileta kwa huu msitu wa hatari?
Yaani upendo ninaamua ama mambo na msitu babe?
Hapana, hapa ni hatari sana. Wanyama wanaweza wakatuvamia hapa. Mbona unanileta hapa?
Fanya hivi, wanipenda?
Ndio nakupenda.
Na mbona wanipimia?
Si ati nakupimia. Wewe unanileta kwa msitu, kwani una nyumba?
Basi fanya hivi basi, nenda kama unataka kwenda.
Sawa, nenda.
Mpenzi wangu usiende, usiende mpenzi.
Umesema niende, sasa naenda kwetu.
Mpenzi usiende, mpenzi usiende. Shika mkono, shika mkono, shika mkono.
Okay.
So fanya hivyo sasa hizi sasa tumalizane.
Si ndio? Tusonge, yani tusonge.
Unafanya hivi, ala kikweli.
Huko ni kila kitu.
Ona, fanya tu harakisha yako tu yani kwa nini?
Hapana, amka, usijali, huko ni kila kitu.
Niambia sijali nini.
Si ndio? Pia mimi nakupenda, lakini si tusonge, unajua hapo watu watatupata.
Kama unanipenda basi ufanye tu hapa sasa hizi tumalizane twende.
Tulia, tusonge pale.
Kila kitu ushaninyima, unataka nifanye aje?
Aya, funga macho kwanza. Fungua. Nimemaliza.
Sasa sijaona hata ukiniguza mwili wangu.
Yaani lazima nikuguze. Sasa ningekuguza aje na nilikuwa natoa?
Ungeniguza tu mwili ni feel poa haki. Ai.
Haya ni maajabu. Sijawahi ona mambo kama haya.
Fanya hivi, twende tuvumilie, twende tuanze kuchukua tu watu wapeleke nyumbani ili tupoteze. Kwa vile inaweza kuwa ni jini ama nini imetukujia na itatuletea shida. Tuvumilie tu twende.
Okay, wacha tu nivumilie lakini nusu roho. Hapana, wewe usijali.
Chunga miti kidinga yake.
Tumetumwa tuje tuwachukue.
Mmetumwa na nani?
Usiulize maswali mengi msichana. Twende, tumetumwa tukuchukue.
Habari nyingi utapata kula, amkeni twende.
Watupeleke wapi?
Kisichana kenyewe ni kizito bana. Kinanitoa jasho.
Jamani.
Wana kijiji. Hey. Basi tuendelee safari yetu.
Mlinzi. Lakini mlinzi kazi amefanya. Mlinzi wewe.
Wana kijiji.
Huyu ni mtu ama ni nyoka huyu?
Ngoja nionyeshe.
Huyu ni mtu kafanyika nini?
Kijana tulia hapo.
Huyu amepona huyu.
Ona ulimi anatoa nje.
Kijana huyu aligeuza kwa nyoka. Sikupenda kwake hivi. Lakini msimuogope. Wacha nimtulize. Arejea hali yake ya kawaida. Kijana huyu atatembea. Atakuwa tu kama wewe.
Huyu atatembea huyu.
Ukweli mlinzi.
Ndio. Atanyoroka.
Tunakuaminia lakini.
Basi msimuogope.
Kumekuaje?
Huyu ni binadamu tu. Kwani venye alifanya tu kuwa nyoka. Lakini awali alikuwa binadamu kama wewe. Kwa hiyo msimuogope. Huyu ni mwenzenu. Huyu ni binadamu. Msijali. Huyu ni mtu tu. Msimuogope.
Mkombozi! Mkombozi! Tunakuaminia mkombozi.
Ndio mjua.
Mkombozi yako juu. Mkombozi.
Huyu kwani mimi hapa nimi ndio mteuliwa.
Tunakuaminia wewe.
Na kazi yangu naipenda.
Unajua.
Lakini msijali.
Msijali.
Wana kijiji. Tulieni kwanza.
Sawa.
Nimemwona kijana mmoja hapa. Hebu kijana kwanza tulia hapo. Tazame huyu kijana.
Kafanyikwa na nini tena?
Nini kamtendekea?
Kwani yule mrogi na ambaye nimekuja kumfunga nguvu zake ndiye na ambaye alisababisha kijana huyu kuwa hivi.
Alizaliwa hivi.
Kwani kijana huyu alikuwa mwakili sana darasani wana kijiji. Ndio maana kamroga aje awe hivi.
Alizaliwa hivi bana.
Sasa kijana wa mtu alikuwa tu mzuri, si kupenda kwake kijana huyu kuwa hivi. Lakini kijana usijali. Kijana, mimi hapa mkombozi wako. Usitishike na chochote. Mimi hapa nimekuja kuokoa. Lakini usijali na chochote.
Na nini? Na nimepona. Akatupa hiyo.
Kijiji wewe. Mwonaje kazi yangu?
Twende.
Umeipenda?
Tumeipenda.
Hii ndio kazi yangu.
Ametukomboa.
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 Nani?
Mkombozi ametukomboa.
Tulia. Wana kijiji, pana mtu hapa. Wana kijiji tulieni. Hapa pana mtu. Pana mtu hapa. Ngoja nionyeshe.
Ole wako kijana. Yaani umekosea sana, umekosea sana. Hivi kijana, tangu mimi nizaliwe hapajawahi tokea mtu yeyote ambaye amewahi kujaribu kupishana na mimi hapa. Kwa hivyo sasa kijana, wewe umekuwa wa kwanza. Hivi wewe unaitwa nani?
Mimi ni mlinzi wa hiki kijiji. Nimekuja kukilinda hiki kijiji chote kizima kutokana na nguvu za uchawi na nguvu za giza na hata mzee.
Mama. Unasema mimi ni mchawi sio?
Ndio.
Mnasema mimi ni mchawi eh?
Ndio.
Sasa kijana, chagua moja. Nikufundisha adabu, ukiona cha mtema kuni ama uendelee na safari yako ya ujinga na hao vinyangarika vyako.
Vinyangarika?
Tulieni hapo.
Funga mdomo wako.
Nakuonea sana huruma mzee Chumvi. Maana nguvu zako sasa zimekwisha.
Unasema kwamba mimi sina nguvu?
Ndio.
Hauna.
Mimi sina nguvu sio?
Hauna.
Sasa mimi nilikueleza kwamba mimi ndio kusema yote, wewe hutaki kusikia. Ulidhani kwamba unaweza kubishana na mimi? Pasipo moyo wangu wa huruma hata ungekuwa umekufa kitambo. Kijana una kiburi sana eh?
Tulieni hapo.
Tunakuamini.
Nilikueleza mzee, mimi ndiyo mteuliwa wa hiki kijiji.
Kijana,
na hauniwezi.
Uko wapi mkongojo wangu kijana? Mkongojo wangu uko wapi?
Ulivyokuweka hapa huko na mkongojo.
Kwanza nimekusamehe sana. Umenipata mimi sijakula kitu chochote.
Ulisema hautaweza.
Tena umenipata nina moyo.
Tulikwambia nguvu zako.
Moyo wangu ni wa huruma sana. Lakini wacha nikueleze kijana. Hata kama umenishinda mimi, lakini kuna mkubwa zaidi yangu, baba wa kijiji hiki.
Lete
Mganga nguli. Kwa hivyo una mtihani mkubwa sana kijana, na hutamweza kabisa. Yule akinguruma hivi kijiji chote, kijiji hiki chote amejishika kijiji chetu hiki. Akikiachilia kwisha.
Kumbuka mzee, mimi siogopi chochote. Niko tayari kwa chochote. Na mhitaji huyo mkuu wako nipambane na yeye.
Aha, unamaanisha kwamba unataka nikupeleke huko?
Ndio, tena sasa hivi.
Nikupeleke kule sio?
Tunataka twende.
Waswahili husema mtoto akililia wewe fanya nimpe.
Mpe.
Sasa mimi nataka nikupe wewe.
Sawa.
Nakupeleka kule, lakini kitakachotokea usije ukalaumu mimi.
Utajilaumu mwenyewe.
Wala usilaumu mtu yeyote.
Wewe nipeleke.
Manake huko hapaendi mtu akatoka.
Nyinyi nyote na vinyangarika vyako. Sasa sikiza, mimi nawapeleka moja kwa moja.
Twende.
Na tukifika huko msiogope.
Wacha tuongoze.
Manake huko hapana mchezo.
Tunaamini mlinzi wetu.
Tuko na mlinzi.
Mlinzi wewe. Wanakijiji oye.
Wewe.
Wanakijiji oye. Wacha tuongoze. Tuongoze.
Sasa kijana, jinsi nilivyokueleza kwamba hapa sasa ndo nyumbani. Na sasa kile kinachotokea hapa, usije ukanilaumu mimi na usije ukalaumu mtu yote. Yote hayo ni juu yako tu, manake ulitaka wewe mwenyewe tu uliyataka hayo. Mimi nakwambia huyu ni baba, ameishi miaka mingi sana. Mimi nilisema huyu sasa ndio baba kabisa, huyu ndio baba sasa.
Lakini siogopi chochote. Hili ndilo kazi yangu.
Ndio. Ndio.
Babu.
Kijana.
Yana kuamini kabisa.
Mdogo kama wewe unakuja hadi himaya langu bila hata uoga. Haya ni maajabu sana. Huenda umeniletea zawadi, nitashukuru. Ndio.
Mkombozi! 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 Fanya mkombozi.
Tulieni basi. Kwani pametokezea nini?
Anakuja.
Tulieni, msiogope. Mimi nipo nanyi. Nilikuacha pale.
Nilikwambia kijana, uwezi, uwezi, uwezi.
Mama!
Sasa mimi niliwaeleza, nyinyi wenyewe mmejionea tu.
Mkombozi, mkombozi, mkombozi.
Babu, babu, fanya kazi yako. Yaani hii yote ni damu ya mababu zetu eh?
Ndio.
Sasa mimi nilivyoeleza babu, kijana ndio huyu sasa. Kazi maliza hawa wote.
Tulieni. Mimi nipo.
Mkombozi.
Sisi tumekufa.
Huu sio wakati wako mteule wa kuweza kusalimu amri mikononi mwa mganga mchawi wa kijiji. Kumbuka kuwa umetumwa kwa ajili ya
Mimi nilisema babu ni simba. Hapa ndo kwetu. Huyu ameishi miaka mingi. Hamna mtu yeyote ambaye anamletea ushindani hapa.
Kila ya uchawi.
Yesu. Nakuaminia, maana wewe ndio ulinituma hapa.
Ewe mteule, nyanyuka mara moja na uweze kukabiliana na mganga.
Aha. Babu,
Kumbuka kwamba kuna kila sababu ya kuweza kupitia nguvu, maana
Maliza, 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 tunakuamini.
babu amuka.
Maliza, maliza,
wewe tuko na
maliza, maliza,
wewe imara kuhakikisha kwamba
Babu,
maliza kabisa.
unashinda vita hii.
Aha. Ah. Naamini sana mababu.
Nipe powers.
Kazi ya mababu.
Powers zangu.
Naamini kazi ya mababu. Ah.
Babu, kwani kijana
Mkombozi tunakuamini.
Babu, yani tunakuamini kabisa.
Tunakuamini mkombozi. Tunakuamini unaweza.
Unaweza yote.
Unaweza mkombozi wewe.
Nina mimi nina nguvu zangu.
Tunakuamini mkombozi.
Tunakuamini mkombozi.
Tunakuamini.
Unaweza wewe.
Babu,
Unaweza bana.
Unaweza.
Babu. Babu.
Hili ndilo.
Babu, babu tunakutana wewe. Hapana.
Tulikwambia utajua ujui. Ama kusikia?
Sikiliza. Sikiliza kwanza.
Piga magoti.
Mimi sikiliza. Yaani mimi nawapenda sana.
Unatupenda kwa nini?
Naomba mtulieni.
Sikiliza kwanza.
Wanakijiji, niliwaeleza kwamba hii si kazi ngumu, maana tu mimi ndiye ambaye ningeweza kupigana na mchawi huyu. Huyu si chochote kwangu, maana ni mimi ndiye ambaye niliteuliwa kuja kukikomboa hiki kijiji. Lakini msitie shaka, msijali nao.
Wewe
tulieni, wacha tuwachukue wazee hawa hadi kikaoni, Twende wajieleze moja kwa moja kilichokuwa kikijiri katika huu msitu.
Naenda kutuua.
Naenda kuua, naenda kuua. Unafaa wakufe hawa. Naenda kuua wewe.
Wana kijiji.
Kufa wewe.
Mzee, naomba utulie hapo. Sijaja hapa kumwangamiza mtu yote.
Mimi ni mzuri eh?
Wewe ni mzuri kwanza. Huyu ametusumbua kwa muda huyu. Kwanza lini wewe?
Hawa.
Wewe.
Ametusumbua wewe.
Lakini usijali. Siwaangamizi. Haina budi ya kuangamiza. Wana kijiji. Sijaja hapa kumwangamiza mtu, bali nimekuja kuokoa nyinyi. Basi tuwachukue twende hadi kikaoni.
Jamani, mnaenda kutuua sisi kweli?
Hapana leo.
Wewe mzee.
Wewe.
Twende kikaoni.
Pole pole. Twende kikaoni. Tulieni hapo.
Baba.
Piga magoti. Wanakijiji tulieni. Hamfai kuwapiga hawa. Maana tuliwatoa kule kwa kichaka tukisema ya kwamba wanakuja hapa hivi kutueleza tu maneno, bali hatujaje kuwapiga. Kwa hivyo wazee, naomba mjieleze moja kwa moja kilichokuwa kikijiri katika hii msitu.
Lakini sisi tunajieleza, lakini msitumalize. Sasa mimi nasema hivi, kweli jinsi mnavyotuona hivi, mimi kweli nakiri, yani kazi yoyote ambayo imekuwa ikitendeka, vifo, mimi nimehusika.
Tulieni. Wacha kamalize kujieleza.
Hao ndio wanatumaliza mkombozi.
Ndio.
Kwanza sikiliza.
Tulieni.
Sikiliza, mimi nieleze. Sasa mimi nilihusika tu mauaji ya mtoto Roba.
Wanakijiji, naomba mtulieni.
Au wewe unastahili kufa.
Mwana Roba.
Mtulieni.
Sasa yule mkulima hodari Bwana Mali.
Mali.
Kumbe ni wewe ulimuua baba yangu.
Mimi nilimaliza yeye.
Hapo hivyo. Tulieni. Tulieni.
Sasa wale mabinti waliopotelea kwenye msitu pamoja na yule mzee tano tano, mimi niliwadanganya nikawaelekeza kwenye msitu pamoja na wale maaskari, lakini nikamwelekeza kwa huyu mganga ambaye aliwapoteza kuelekeza katika himaya yake.
Ngojeni.
Nisamehe jamani.
Wanakijiji. Tulieni kwanza. Wanakijiji oye. Wanakijiji oye. Mmeshuhudia sasa Na nikidhani mmesikia.
Ndio.
Nadhani mlikuwa mnajiuliza maswali mengi Kwani mnamshuku mtu, mnamshuku yule.
sana.
Lakini sasa mmejionea na macho yenu.
Kwanza huyu.
Wewe.
Wanakijiji. Tulieni. Wacha tuone mkuu anasema nini?
Alafu anafanya nini? Unafanya hapo uganga wewe?
Mkuu. Toa hiyo kitu.
Kwanza wewe. Na kwamba urushi hata silaha zako hizi.
Kando kabisa.
Mzee pia weka
Hizo vitu hizi tupo chini.
Kipara ya uchawi. Nataka utueleze.
Ndio.
Basi anza kujieleza moja kwa moja.
Ndio. Anasema mzee Chumvi.
Tumsikilizeni wanakijiji wenzangu. Oye. Tumsikilize mganga sasa.
Ndio.
Maneno yake.
Anayesema mzee Chumvi ni kweli. Yale maneno anayesema kweli ni kweli. Sio utani tu. Mambo yote aliyofanya yeye sio kwa uwezo wake yeye, bali ni uwezo wangu. Mimi ndio niliyemtuma.
Unaongea uwezo.
Ndio.
Kwa hivyo una uwezo.
Yule kufa kwa mzee kijana Roba ni madawa yangu mimi.
Alafu anapiga kifua huyu
Wanakijiji.
Ndio.
Naomba sasa mzee. Kijana, naomba tulie. Tulieni hapa.
Haya. Yule
vitu vitupu huko hivi.
Wale mabinti watatu waliopotelea msituni pamoja na askari na mzee tano tano ni kazi yangu mimi.
Wanakijiji wewe. Wanakijiji wewe. Wanakijiji. Wacha kamalizie kujieleza.
Lakini wale mzee tano tano, wale mabinti pamoja na yule askari hawajafa, watarudi.
Wewe tulia kijana. Tulia hapo kijana. Naomba tulieni vijana.
Hawa wanafaa kumalizwa.
Wanakijiji wewe. Wacha niwaeleze kitu.
Wauawe. Wanipe ruhusa nimuue.
Kwanza huyu.
Hapana.
Mkombozi.
Wanakijiji tulieni.
Acha jimalizie basi. Nipe dakika moja tu. La kufanya.
Moja. Wanakijiji, basi tulieni wajieleze.
Ndio. Wale watu wote ambao nimewafanyia yale vitendo, isipokuwa kijana mmoja tu alikufa kuu, hatawahi onekana tena duniani. Lakini maaskari, mzee tano tano na wale mabinti watarudi, wako katika himaya langu, watarudi, lakini nawawia radhi, msitumalize.
Mimi hapa sijaja hapa kuwamaliza. Sijaja kuwamaliza watu hawa.
Lakini mimi nipe ruhusa basi.
Huyu.
Kwa hawa watu kuwa hivi. Bali ni mazingomo tu ambacho walikipata kutokana na mababu wa zamani za kale ambao waliaga dunia wakiwa na kisasi. Ndio maana wakaingia kati ya hawa wawili ili walipise kisasi.
Sasa itakuwaje?
Kumbukeni wanachokifanya hapa hivi hawajijui, lakini wacheni niwaonyeshe ya kwamba watu hawa hawana hatia yoyote. Tulieni niwaonyeshe.
Nionyeshe basi.
Wewe tulieni.
Na wale vijana wameenda serikali zao tena.
Tuko wapi? Wanapona?
Hawa tunaomba.
Tuko wapi?
Hawa tunaomba kabisa. Haiwezekani hawa ni waongo. Wanatudanganya hawa. Hawa wanatudanganya. Hawa wauawe.
Ni kina nani?
Danganya hawa.
Hao ni kina nani?
Sasa ni wakati wa kusameheana na kurejea hali ya kawaida kama tulivyoanza hapo awali. Kwani hao walizaliwa wawe wachawi? Wanakijiji,
Kwani wale hao walizaliwa wao waje wao wachawi? Hapana, ni binadamu kawaida kama sisi. Wakiwa watoto walikuwa wanaroga watu?
Hapana, walikuwa kama sisi hawa.
Washakiri, wacha tuwasamee basi.
Basi wacha tusameane. Na turudiane hali ya kawaida ndio tupendane.
Ndio.
Tuwasamee hawa.
Kwa hivyo yani nataka sasa nyinyi watazamaji mjionee nyinyi wenyewe. Alafu sasa wanajeshi kweli yeye. Basi hii ni
Jini la Msitu